Ulemavu si ugonjwa. Hiyo ndiyo kauli ya watangulizi wetu. Lakini je, wajua kuna magonjwa mengine husababisha ulemavu? Katika makala ya Chozi la Mnyonge, niliweza kukutana na mzee Silvester ambaye alilemaa kutokana na ugonjwa wa polio.
Ulemavu wangu ulianzia, yangu ni polio ilikuwa.
Ulemavu wake ulichangiwa na wazazi wake kwa kutofahamu chanjo za polio katika enzi zao.
Mama yangu na baba hawakuwa wanajua, wazazi hawakuwa wanajua kunipeleka nini kwenda kwa hospitali. Ilikuwa zamani kutoka kitu kama 54, 56 hapo. Wakati huo walikuwa hawafanyi, wakati huo walikuwa wa zamani kidogo. Unajua wazazi walikuwa wanapuuza mambo kama hiyo. Tena ilikuwa wakati wa wazungu wakati huo.
Ulemavu huu haukumkosesha kuenda shule.
Masomo nilikuwa naenda shule nilienda.
Silvester aliweza kujizatiti na kuweza kusoma hadi kidato cha nne japo kwa ugumu.
Nikasoma mpaka form 4 na mikono. Sikuwa natumia nini chair yoyote, wheelchair yoyote.
Mzee Silvester baada ya kumaliza shule aliweza kupata mikongojo ya kutembelea baada ya kuzuru kituo cha afya cha watu walemavu.
Mpaka wakati nilienda hospitali wakanipea hizi crutches.
Kumaanisha wakati ambapo ulikuwa shuleni hukuwa na hizi, ulikuwa tunatumia mikono.
Siku mikono, kutembea na mikono, sikuwa natumia crutches.
Hata hivyo, hali yake ilimnyima fursa ya kupata ajira baada ya kutafuta kazi kwa muda. Baadaye aliamua kufungua biashara.
Kutoka hapo sasa ndio nikaanza kushughulikia kimaisha, sikupata mahali kama kazi nini. Sasa ndio nilikuwa nashughulikia kutoka kwa watu nini, kufanya tu biashara kidogo kidogo mpaka wa leo.
Aliamua kuasi ukapera na akapata mke aliyempiga jeki kwa biashara.
Familia, niko na bibi, tuseme niko na familia na watoto kama sita hivi. Wote mama anashughulika na tu biashara tu kununua kuuzauza tu vitu kama za soko nini hivi.
Hali ilizidi kuwa ngumu baada ya wanawe kujiunga na shule, kulipa karo ikawa balaa kwao.
Wale tuko nao. Sasa hao ndio wanaenda, walienda shule nini, mambo ya shule wa masomo masomo,
Walijizatiti ili kuona wanawe angalau wanamaliza shule kwa kuomba misaada kutoka kwa marafiki na familia.
tukisaidiana na watu. Sio mimi mwenyewe ati au pesa ile ilikuwa inapatikana inaenda kwa shule kidogo kidogo. Tunaongea na hao walimu wananipeleka vile tunaenda pole pole. Mpaka wa leo. Bado ningali nao. Wale wanne ndio hayuko sasa, lakini hawajapata mahali kazi. Kwa ajili nishindwa kama kuwapeleka kama kitu kama college nini. Na niko na wawili wako primary school.
Mzee Silvester hakuweza kujiandikisha kwa kikundi cha watu walemavu baada ya kutotimiza masharti ambayo aliambiwa na wakubwa wa vikundi hivyo.
Wale chama kikundi cha walemavu sijajiandikisha. Kwa ajili kwa wakati nilienda tukaenda kufanyiwa nini assessment, nikaenda wakati tukafanyiwa assessment. Wakati sasa nilikuja wakatuambia nini ati mpaka tukushikane wa grupu ya watu kama 10 au hivi. Sasa hiyo ikawa shida kutafuta hao watu kupata wote. Sasa hiyo ikanishida sasa kuna sijajiandikia kwa kikundi.
Japo alipewa karatasi ya kuthibitisha ulemavu wake, lakini karatasi hiyo haimruhusu kupata msaada.
Hiyo naweza kapata hako ka assessment. Oh, hii assessment hata nikienda na hiyo hii assessment yao wakinipea hiyo kadi siwezi kupata msaada yote kwa ajili sijaingia kwa system yao. Na tena waja sijaingia kwa kikundi yoyote. Yangu wanapeana lakini sijawahi jua ni fulani na fulani. Yenyewe nasikianga hizo kwa kikundi.
Unapeana kwa vikundi. Sasa tuseme upande wa Kangemi hamko wa kutosha, ni wewe peke yako.
Kwa vikundi. Hapa Kangemi sijasikia. Hiyo tunapata vile nimesema kuuzauza tu vitu au nini, mama akiuza au na mimi nikipata kama rafiki ananisaidia na njia fulani, tunaendelea namna hivyo. Saa maisha yanaenda, kama ni nyumba kulipa, kama ni nini, hiyo tunaona kutoka kwa watu pengine au majirani hivi hivi.
Jamii inakuchukuliaje katika ulemavu wako jinsi ulivyo?
O, jamii hainichukulii. Iko wengine wananichukuanga vizuri, unajua inategemea wale mko nao karibu. Iko wengine wanitegemei vibaya, wengine tunachukuana vizuri, tunasaidiana nao. Lakini sasa huwezi jua ni nani na nani. Wengine wanakuchukulia vibaya, lakini sasa sioni mambo ingine mbaya kwao.
Ulemavu wake haujamnyima upanuzi wa akili.
Mzee Silvester yu tayari kurejea biashara iwapo atapata msaada wa hela angalau asaidike kwa mahitaji yake ya kila siku.
Kama ningeweza kusaidika, pengine ningetaka kuweka biashara kwa ajili hiyo ndio nilikuwa nafanya kidogo. Wakati iliisha saa nikaona sina pesa ya kurudisha. Saa kama ingekuwa mambo ya biashara ingekuwa sawa sawa. Niweke hiyo halafu ndio mtu anapata pesa kidogo kwa ile. Unalipa kama shule kama nini hivi.
Ni wako Philip Juma, makala ya Kiwa Chozi la Mnyonge.